Mkuu wa kitengo cha wanyamapori Salum Al Hamisi amesema mwananchi huyo amekuwa akiharibu msitu huo kwa kukata miti ovyo na kutia moto, jambo ambalo linasababisha uharibifu wa mazingira. Amesema hali hiyo isipodhibitiwa inaweza ikaleta athari kubwa zaidi, kwani eneo hilo la kisiwa cha Kwale linatumika katika shughuli za utalii ambapo una nafasi kubwa katika kuchangia pato la taifa.
Kwa mujibu wa maelezo ya sheha ambaye tumefuatana naye ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao huwa wanajimilikisha vieneo kwa madhumuni ya kujenga vibanda vya chakula kwa wageni ambao wageni wanakuja kutembelea katika kisiwa hichi. Shehia na wilaya, kwa mujibu wa sheha ni kwamba wanaratibu vitu hivi kuhakikisha kwamba watu hawakati miti mikubwa wakati wanatayarisha vijieneo vyao kwa ajili ya vibanda, lakini matokeo yake kuna baadhi yao basi huwa wanakiuka hilo, na kwa sababu ni kisiwani, matokeo yake wanakata miti mikubwa. Tumeshuhudia kuona miti ya mikoko imekatwa, miti ambayo pengine ina umri usiopungua miaka 200 mpaka 250 kwa mujibu wa miti hii ilivyo, kwa sababu sheha ametueleza kwamba miti hii yeye akiwa sasa hivi ana umri wa karibu miaka 60, lakini bado kaikuta yeye iko hivi hivi.
Sheha wa shehia ya Fumba ndugu Mohamed Suleiman amewataka wananchi kuelewa wanachokifanya, kwani kitendo hicho cha uharibifu wa msitu kinaweza kuleta athari isiyotarajiwa.
Kwamba jamii ielewe kwamba hivi visiwa ni mali yetu, si mali ya mtu mmoja. Kila mtu ni mali yake hiki kisiwa. Kwa hivyo kukitunza ni wajibu wetu kwa pamoja. Na kwa wale ambao pengine wanakiuka ile agizo au wanafanya kwa makusudi, basi wawache hizi tabia.
Mkuu wa kikosi cha doria Haji wa Haji amesema hali ya uharibifu wa msitu hivi sasa umekithiri, kwani zaidi ya visiwa 30 Unguja na Pemba vimevamiwa kwa ajili ya kukatwa kuni na mkaa, na kuonya idara yake imejipanga kukabiliana na hali hiyo.
Uharibifu tumeuona, tumekutana na sheha, tumefahamishwa nani kaharibu, na tayari tunaanza kufuatilia na hatua kali tutachukua kwa yule muhusika ambaye tumepewa jina lake ni mharibifu. Lakini pamoja na hayo, uharibifu huu pamoja ya kisiwa hiki, lakini kuna visiwa visivyopungua 30 au 300 na kwa Unguja na Pemba ambavyo tayari vinakuwa na uharibifu kama huu. Kwa hiyo tunataka na wale wote wanaoshiriki kwenye visiwa hivyo, wakiweka utalii, wakiweka mambo mengine dago, ili iwe ni tunatoa tahadhari, uharibifu huu waache mara moja.
Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.